Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Shughuli katika hospitali za umma nchini zimetatizika kwa siku ya pili kufuatia mgomo wa wauguzi. Wagonjwa sasa wamelazimika kutafuta njia mbadala kupata matibabu baada ya wauguzi kususia kazi wakitaka kutekelezwa kwa mkataba wa maelewano uliositisha mgomo wa wauguzi hao mwaka jana. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika baadhi ya hospitali nchini.
Wameniambia nitafute hospitali yenye iko karibu nipeleke mtoto, kwa saizi hawaadmit. Kwa hivyo sasa hata wakimweka hapo hawatamsaidia kwa sababu ni uchungu tu.
Hakuwa anasaidiwa juu hii mguu saa hii inatoa madudu.
Kuna mkutano umefanyika hii leo kujadili swala hili ambapo tume ya kuratibu mishahara SRC nayo imelimbikizia lawama magavana humo nchini kwamba wao ndio wahusika wakuu wa ule mgomo ambao umefanyika hii leo. Tutazidi kufuatilia taarifa hii na tutakueleza mengi zaidi katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Muungano wa Jubilee umepeleka kampeni zake maeneo ya Kisii hii leo ambako Rais Uhuru Kenyatta ametoa shilingi milioni 358 kwa waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 2008. Pesa hizo zinatolewa kwa waathiriwa 7,000, hili likiwa kundi la mwisho la wakimbizi hao wa ghasia hizo. Hatua hii imeonekana kuwa na juhudi za Jubilee kutafuta uungwaji mkono kutoka eneo hilo.
Hii tumekuja baada ya hawa kumaliza kazi, tumekuja na cheki ya shilingi milioni 358 za jamii karibu 7,000 ambazo ndizo zilikuwa zinaishi kati yenu. Na kutoka leo na siku kadhaa tunataka hiyo pesa ifikie wenyewe, na ndio sasa tuseme ya kwamba mambo ya IDPs katika Kisii County tumeyamaliza. Si ni namna hiyo wenzangu?
Naam, kutoka Kisii mtazamaji, tunaingia katika sehemu yetu ya swala nyeti muda usio kwa mrefu ambapo tunajadili mzozo baina ya binadamu na wanyamapori. Je, unasababishwa na nini? Wa kulaumiwa ni nani? Anayefidiwa ni nani? Anayekosa kufidiwa ni nani? Anayefidia ni nani? Tutakuwa tukijadili hayo muda usio kwa mrefu, usiende mbali.